Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, katika safari yangu nilioenda Goma, Kongo, kuna sehemu niliwahi kwenda kupelekwa kuitembelea, ilinihuzunisha sana na ilinisikitisha sana, kwa kuwa kuna watoto wamewahi kukosa wazazi wao na wanaishi maisha ya tabu sana sana sana, na wahitaji msaada mkubwa sana, na Mungu atamsikitikia yule ambao atawaondolea haya matatizo. Ndugu yangu, kama una harusi imekukabili mbeleni, kama una sherehe yoyote unataka kuifanya, kama una kiwanja unataka kukijenga, kiweke pending, wasaidie hawa watoto. Angalia hiyo video kwa makini, uangalie hii hali. Na mimi na wewe tuna watoto, hatujui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakuza makuzi gani, ikiwa tutakuwa tumejua kuna watu watoto wamekosa wazazi wao si kwa kutaka kwao, wanaishi maisha ya tabu sana. Chakula hawapati 3 meal, hawapati vyakula mara tatu kwa siku, matibabu shida, madawa tabu sana. Angalia wewe msaada, sehemu ya kulala ina shida sana. Angalia utawasaidia kwa kitu gani utakachokuweza kuwasaidia, na ukiwa uko tayari, mimi nitakupa namba za ambazo kwamba utaweza kuwasiliana nao na ni waaminifu, manake wao wamejitolea huwasaidia hawa watoto. Utawasiliana na mimi kwa namba yangu ya WhatsApp +254 772 6111 20. Kwa Kiswahili jumlisha 254 772 61 11 20, +254 772 6111 20. Asiliana na mimi, mimi nitakupa namba ya hawa, amini utajua utawasiliana. Muhimu ni
Hawa ndio wenye hapa na hao ndio wanamiliki hawa watoto. Tunakuja na shehe kuja kuwasalimia. Shehe iko shehe jinsi mnavyosikia, na iko mwanamemba wa Helping Hands. Alafu anasema hata toka hapa kama hajapita kuwasalimia na uone jinsi gani mko hapa kwenu. Pamoja na ile tunaweza round kidogo.
Unazungumza Kiswahili vizuri? Ndio. Salamu alaykum.
Ndani humu
Hapa ndipo
hapa ndo watoto wanaishi. Kuna nafasi ya watoto wanawake na watoto wanaume. Tunaanza hapa bismillah. Hapa ndio kwa nani mama? Hapa watoto wa miaka 17 mpaka 15 mpaka 17, 17, 15, 17. Hii ni Helping. Tulikuta watoto wanalala chini, tukaamua tutafute mattress na kitanda. Yaani tuliamua kama juu wanalala wawili, chini wanalala wawili.
Oh, hapa wawili wawili.
Wawili wawili.
Yaani kitanda kimoja watoto wawili.
Watu wawili.
Ndiyo.
Yaani hapa kuna kwa wanne.
Kitanda kimoja pale wawili, hapa wawili
Yaani hapa wawili, wanaume wawili.
Wanaume wawili ikiwezekana hapa, lakini
Banamuke.
Ha?
ni chumba ya wanawake.
Banamuke ndio wanakuwaga hivi.
Hii ni chumba ya mabinti.
Ndo yani ikiwa ni wanawake wawili
kwa wawili.
Na yule ndio.
na chumba kiume pia inakuwa hivyo hivyo.
Tunaenda huko utaona shehe.
Na.
Na hii ya wanawake wanaume.
Hapa ni watoto wa miaka 8 mpaka wabebe wa miaka 2. Wabebe tunawatandikiaga chini pale ile kitanda
Vitanda ya chini hivi. Sio kama hii ya
Watoto wadogo wadogo.
Oh, yani
Tunatatia bashe, tunatia matera.
wanatia mattress chini.
Chuni banakoyoraka tulisha vitia nje.
Yaani watoto wanakojoa sana.
Watoto ni wadogo, wale wadogo wadogo sana.
Wanaweka mattress chini kwa ajili wasije karibu hizi zinazokuwa hapa.
Bashe
Wa miaka ngapi wanalala chini?
miaka 2 pale chini, pako watoto 8, hapa ni watoto wa miaka 6.
Miaka miwili.
Alafu hii siku za baridi wanakuwa vipi?
Baridi tunavumilia. Huku nje sasa, huku ndio tutapitia. Na wengine wanalala tu hapo.
Wanaume na miaka miwili.
Bagarso mpaka miaka 12.
Miaka miwili mpaka miaka 12.
Ndio kazi yao hii. Wa 17 mpaka 15 nao wanakuaga huko.
Wa 17 mpaka wa 15 mpaka 17. Hapa.
Alafu hawa watoto mathalan kama hawa watoto wa miaka 12 sasa yuko ambaye anasimamia hii domet kama hii
Kuna vijana wale ipo
ambao anakaa nao hapa.
Bako
Yaani kuna kijana anasimamia hii na hii chambre.
ndio ipo.
Yaani yeye ndio
ndio.
Yaani tulikuwa tulifanyaje?
supervisor yao.
Kila fasi kama hii.
Ngoja kwanza msikilize Sheikh anakusudia nini?
Tunawapanga.
Msikilize Sheikh.
Nataka ndio naipanga kesho yake.
Sasa.
Tunapanga kama wanavyokuwa hapa hivi. Kuna mmoja ama wawili wanasimamia hapa.
Wanalala na wao.
Na wanalala nao.
Oh, hiyo ndio nilikuwa naulizia.
Wako.
Sababu unajua watoto ni watoto, mara tutapigana mara. Sasa lazima wawe na mwenzao kama prefect ya hii sehemu.
Yeah, iko.
Oh.
Superviseur donc.
Lakini mvua haiwasumbui.
Mvua haisumbui.
Mvua inatokeaka huku.
Baridi.
Ya kutokea huku chini inaingiaka.
Mvua ikitoka hivi kutokana na hii.
Inaingiaka.
Oh. Sasa nyinyi mmefikiria vipi katika kuwazibia hii mvua isiwasumbue?
Ndio natakana sijere.
So katika mipango yetu tulivyokuwa nayo na Musa tulikuwa tujamaliza.
Naam. Naam.
Hapa kuko shida nyingi sana.
Naam, kweli.
Alafu hatuwezi tukaichukulia mara moja hiyo shida tuimalize.
Yote naam.
Tunaenda step by step.
Best.
Maana nini, tulivyofika hapa kulikuwa tatizo kwanza ya kuishi.
Hakuna sehemu ya kuishi.
Hakuna sehemu ya kuishi. Yaani kulikuwa hizi nyumba tu hizi mzee na mama alikuwa alijenga hapa.
Ndio.
Lakini walikuwa wanalala vibaya. Vibaya wanavyosikia.
Chini.
Tukaamua tutafute kwanza mbele vitanda na mattress, wao wanalala vizuri.
Vitanda, naam. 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 Alhamdulillah.
Isitoshe tukaanza kufikiria wako kwenye giza. Itakuwaje sasa? Tukaweka sola.
Mkawekea sola, nimeona. Alhamdulillah.
Tukaendelea, kuna matatizo mingi. Alafu tunaenda ilivyokuwa priority. Tunachukulia kwanza. Lakini hii ingine yote iko katika orodha.
Oh. Maana sasa orodha, kipi cha haraka ambacho mwenyewe mkifikiria?
So ilivyokuwa haraka sasa tulivyokuwa tuliongea na kiongozi
Kwanza huku sana ni baridi au ni joto?
huku inategemea baridi hapa kwa sasa hivi baridi.
Baridi
Sana, yani
Sana baridi.
sana, baridi.
maanake umeona kama hii turubari lau zikapatikana ya kupigiwa watakava, itakava ile baridi sehemu nyingi itakava.
Sana baridi. Naam. Bash. Naam.
Maanake hii ndio ya haraka upesi.
Inayofuata matibabu kaka afya.
Naam, hiyo.
Yaani tutaenda pale nje tutaona watoto hizi wako.
Bismillah. Naam.
Hapa
20. Bismillah.
watoto ndio hao wanavyoona.
Oh, bweni ni hini na hini.
Mbaki nyuma hivi kidogo.
Naam.
Sehemu ya kukaa ni hini na hini.
Hii na hii.
Kule ni sehemu ya kupigia.
Watoto jumla wako wangapi?
Watoto jumla wako ngapi leo hii?
Weka kwa hivi, weka kwa hivi, weka kwa hivi.
Sasa
63.
Jua liko
Au.
73.
73.
na
Na wakubwa ni miaka mingapi?
17.
17 wakubwa. Waliwachukua wale wadogo sana afu wamekomaa.
Aisha komaa. Na wa mwisho iko na miaka 2.
Na mwisho ana miaka 2.
Sasa yeye hujua vipi kama kuna mtoto yatima?
So good. Mama yule alikuwa anatumika mahali wana Caritas, si unajua.
Karatasi.
ONG inaitwa Caritas.
Caritas ile.
Ya wapadri wanasimamia.
Ah.
Caritas walikuwa wanamiliki watoto. Walipomaliza project yao wakaenda wakaacha watoto.
Oh.
Alafu yeye sasa akaona hao watu watabaki, akawachukua. Alipowachukua akawa nao miaka mingi sana hapa, hakuna mtu anawaona, hakuna. Na sisi wenyewe tulipokuwa mjini hapo tulikuwa hatuna habari. Tulipoanza process ya helping, huyu jamaa unamuona
Ahmed.
akasema, bwana, mnapokaa hapa kuna ingine kitu cha muhimu zaidi. Mimi mwenyewe nilikuwa sijaamini. Nilikuwa simuamini alipoongea yeye. Ndio maana mimi niko katika mji hapa sijui chochote.
Nini kunaendelea?
Alipoonyesha Yesu Musa akaniambia, bwana, twende tuone. Nisitoke hapa hatujaona nini naongea. Ndio tukaja hapa. Tulipofika hapa na Musa akaniambia, bwana, hii maneno ya hapa itakuwa mbele ya kila kitu. Kukakuwa shida sasa, walikuwa na shida nyingi sana. Inabidi kwenda nayo kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Unajua na helping hand hauwezi kaambia neno leo hii iwe leo leo.
Ni mpaka ingiliwa kwenye budget.
Unaambia leo inapangiliwa, alafu hiyo inafanya nini? Ndio shida sasa. Hiyo watoto wako wagonjwa. Nakupatia mfano kama huyu. Unaona unaona hapo. Unaona? Mwingine yule kwa wapi?
Wale watoto wenyewe wagonjwa hospitali.
Kuna mwingine ana ngiri.
Ngiri.
Huyu ana ngiri.
Huyo ndio mtu wetu anagonjwa yeni, anateseka sana.
Ndio ndio wako na mwalimu wao hapa anawafunza Qur'an. Na tunavyoona hapo hivi, mashallah atakusomea Qur'an utasikia.
Sasa
Ugonjwa ni nini? Mdeplace kule na ndio
baada ya Helping Hand, baada ya msaada mnaopata kutoka kwa Helping Hand, kuna msaada mwingine wowote?
Msaada kidogo kidogo natoka kwa Waislamu.
Lakini hakuna permanent msaada permanent.
Hakuna.
Permanent.
Hakuna permanent.
hakuna.
Na nyinyi Helping Hand mnaruhusu wengine kuja kusaidiana na hili,
Naam. Naam, tunaruhusu wengine wanaweza kuja kusaidia. Bi maana tuwe wawe vizuri. Ndio target yetu.
na mnapendelea wapitie kwenu au
Hatupendelee wapitie kwetu.
mtu aje yeye mwenyewe aje waone hawa?
Unajua napatia mfano.
Lakini ni uzuri mjuane, hawa wanasimamia lipi na nyinyi mtasimamia sio lile lile.
Hiyo tunaongea kimama. Napatia mfano, kuna mfadhili mmoja wajengea msikiti hii.
Mashallah.
Unasikia?
Hii ni msikiti
Na hii tanki ya maji
Na hii ime
na hizi tanki za maji.
katujengea na wese.
na choo alijenga.
Mna choo ngapi hapa?
Tunaweza tukapita huko nyuma sasa. Unaona? Hii ilikuwa jiko. Katika project yetu tulikuwa tunataka tumalizie hii jenga hii jiko.
Matatizo ni mafiga.
Hili ndio jiko.
We maragi nakufa ulilisha kuwa
Hii ni story.
depo.
Wanaweka
Ambia pale makiwa kungi maragi za kusaidia kama
hii mpango ni yako mama. Ni ya kwako. Ni ya kwako mama.
Una hati miliki ya hii sehemu?
Uko na makaratasi ya hii.
ndio.
Ndio.
Okay. Twende pale karibu na msikiti, mimi nizungumze, halafu kama tutaweza kuweka unwani sahihi ya mtu yoyote.
Ingekuwa mbele, ingekuwa mbele.
Chakula hapo kawaida.
Hii ndio.
Nisaidie mama huko.
Maharage.
Maharage, wali, viazi, dagala.
Oh. Wanapata chakula tatu kwa siku?
Wanakula musiku.
Kwa saa hizi, kwa siku hizi
No.
Hakuna chakula.
kuna shida. Kwa nini hatujakuja tena mara nyingine kupana yote hii?
No.
Kwa mfano chakula mganga alikuwa alituandikia, mganga alikuwa aliandika wao wanakunywa uji asubuhi.
Ya soja na
Mganga ni daktari.
Daktari alikuwa alituandikia wao wanapata uji asubuhi kwa kusaidia hao watoto waliokuwa afya yao sio nzuri.
daktari ya soja.
Oh.
Jioni saa 6 wanakula. Inawezekana wanaweza kula viazi na maharage ama wali na maharage. Jioni wanakula hivyo hivyo, inategemea. Sasa tangu siku kidogo hii hatujarudi hapa tena kuleta chakula. Kutokana na gizi tuliandika, tunasubiri watujibu. Isitoshe matatizo mengine yalivyokuwa sana ni ya magonjwa.
Na mumweke msiku.
Watoto afya yao haiko vizuri. Na kuna mmoja yuko hospitali mpaka sasa hivi walimfanyia operation mara pili. Nilikuwa nimepana ripoti ile nayo. Mpaka sasa angali hospitali, nimepata habari juzi kama alhamdulillah, lakini Bili sasa ndio inatakika.
Nalipa.
Bili ndio inatakika kumlipia aweze akarudia hapa nyumbani.
Mama, hawa watoto wadogo hawa wote hawana wazazi wao wa kiume?
Hawana baba, hawana mama.
Oh. Haya, Hassan,
Na muko wagonjwa.
Aishasikia ile.
Ndio.
Aishasikia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Nimefurahi kwanza, Mwenyezi Mungu abarikie kwa hii kazi mnayofanya,
Amin.
Amina.
na Mwenyezi Mungu atawalipa hapa duniani na kesho akhera.
Amin.
Na kadhalika ndugu zetu wa Helping Hand, Mwenyezi Mungu awajaze kheri kwa hii kazi wanaoifanya.
Amin.
Ila tunapenda watakao kutazama video kama hii ni wajue kwamba tuna wenzetu hapa Goma, tumekuja kutembelea hii sehemu inaitwa
Mugunga.
Mugunga. Hawa muonao ni watoto ambao kwamba wengi wao hawana baba na mama, wengine hawana baba tu, wengine wamekosa baba na mama. Hawa watoto wote wadogo.
Nyie wote mwende ngambo moya.
Na huyu mama na huyu mumewe, huyu mama alikifanya kazi katika kituo kimoja cha kulea mayatima cha
Caritas.
Caritas.
Caritas, kinaitwa Caritas, yani cha walikuja watu kutoka nje wakaanza kuweka, baadaye wakaondoka na wasiachie maendeleo yoyote. Huyu mama kwa kuwa anajua dhiki yao, akakusanya yeye mwenyewe kwa shida yote kutafuta riziki kwa huyu, msaada kwa huyu na huyu, lakini bado hapa mahala pana shida kubwa sana. Ndugu zangu Waislamu na msoko Waislamu, tupunguzeni gharama za harusi, tusaidie wenzetu. Tupunguzeni gharama ya mapambo, tusaidie wenzetu. Yule yote atakayekupendelea kusaidia sehemu hii ya Goma ambayo inaitwa Mugunga, anaweza kuwasiliana ima na ndugu yetu
Mugunga. Saidi Hamisi.
anaitwa Saidi Hamisi. Adresi yako
Avenue inaitwa, naishi mkartie Mugunga, Avenue 17 Janvier, commune de Karisimbi.
hiyo sasa hata kwetu.
Helping ndio tafadhali dawa sasa.
Oh. Ima unaweza kupitia kwa wao hawa. Una simu wewe?
Ndiyo na simu.
Ndio.
Taja simu yako.
09 92
Sasa.
Ndio nakwambia hii shida hii.
Kiswahili, Kiswahili.
Sasa wewe akitaja wewe itaje.
09
09
Mwanzo kodi ya hapa, kodi ya hapa ni ngapi?
92
Code ya plus
Kodi ya plus
plus 200.
plus 243.
Please.
Plus 2
Anza code
243.
Acha vita tutasema. Sema.
09 92
Kwa ngoja pole pole, tunaanza pole pole.
Pole
Tunaanza kwanza.
Kodi.
Kwanza ni kwanza na kodi ni
na kodi
plus
Alama ya kujumlisha
240.
200 plus plus 200
Sisi hatusemi alama plus mpaka plus. Usiseme Kiswahili, plus 2
24
plus 243
0 09
9
9 9
92
92
97 67 60.
97 67 60
16 au 60?
60. Tutaiandika
Tutaiandika hiyo namba. Chukua, si unao namba yake utanipa, tutaiandika.
Ninalo
Yoyote atakaye kuwasiliana nao hawa, ima aweza kuwasiliana na hawa mama moja kwa moja. Nani katika nyinyi Helping Hand mtapendelea pia aweze kupitia kwamba ataka kuwafikia hawa?
ni mimi.
Tunaye ndugu yetu Abdul Karim.
plus 243
99
99
42.
43 42 42.
Nipe mimi wana
Samahani, nitakupiga mara nyingine.
ngoja. Plus 2
2 4 3 9 9
4 3 9 9
7
7.
0 9 97 42.
2 0
Sawa hivi? 0.
Kati niweke kati
Ngoja.
Samahani.
72.
Ndio hii.
Active.
Hii. Haya, namba yake ni hii, ni plus 2 4 3 9 9 7 7 2 0 6 1 0. Narudia tena, plus 2 4 3 9 9 7 7 2 0 6 1 0.
Uandike na yule mama naye.
Jina ni Abdul Karim, unaweza kuwasiliana naye na wao wanawasiliana na hawa na huyu mama na huyu insha Allahu taala. Na ukiwa wewe pia waweza kuwasiliana na mimi, mimi nitawasiliana na Abdul Karim kwa jambo lolote unakurubishwa kutaka kusaidia. Tumeona majengo sura yalivyo hayastahimili baridi wala hayastahiki kitanda kimoja wanalala watu wawili, na katika Uislamu tumekatazwa kuwalaza wanaume wawili kitanda kimoja au wanawake wawili kitanda kimoja, lakini kwa shida kuwalaza chini baridi. Mnaona hali hii, hata kutembea hawa watoto kwenye hali kama hii haipendezi, lakini tufanye vipi? Jiko mumeliona, choo hali, msikiti ndo huu unasikitisha. Kwa hiyo
Na mafiga.
kuna vitu vingine ni muhimu katika Uislamu, lakini sisi tuna vidharau kama afya. Kuna watoto wengi hapa ni wagonjwa, lakini hawana uwezo wa kupata matibabu. Tumeelezewa hapa kuna mmoja mpaka sasa yuko hospitali ahitaji bili kulipiwa. Kiasi gani bili yenyewe?
$144.
144.
Dola 144 zahitajiwa kulipwa, hizo za hospitali, bado mtoto hajashuka. Chakula hapa si cha guarantee kwamba wanapata 3 meal, yani kwa mara tatu kwa siku, na chakula chenyewe ni hicho. Kwa hiyo yule yoyote anayeona anahitaji kufanya sadaka, ndugu yangu, sadaka yako ya siri itakuondoshea mambo yako ya siri. Sadaka yako ya dhahiri itakuondoshea mambo yako ya dhahiri. Wataka kufungukiwa hapa duniani na kesho akhira, tushikane kuwasaidia hawa watoto miskini, ni watoto mayatima. Na mimi na wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia wakati tutakapokuwa watoto wetu watakuwa na shida au sisi wenyewe tuna shida, kwa kumuondoshea mwenzetu shida, na Mungu atatuondolea shida ya hapa na kesho akhira. Mtume anasema sallallahu alayhi wa sallam, man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya, mwenye yani nafas ni kumfanya kifua kikatoa pumzi. Alikuwa na mzigo, sasa akaona ameutuliza ule mzigo, ameuteremsha ule mzigo. Yani ukamfanya mtu aishi maisha mazuri hapa duniani, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil akhirah, na Mungu atakuondolea mashida ya akhira. Mungu awajazi kheri Helping Hand, lakini wana mambo mengi, tuwasaidie na sisi, na wale wengine wanaofanya pia Mungu atawasaidia, na nyinyi Mungu atawabarikia. Mama wape umri mrefu na afya njema kwa hii kazi mnaosimamia, na kila wanaosimama hapa tumeambiwa kuna mwalimu pia amewekewa anawasomesha dini, ahitaji kusaidiwa.
Amina.
Kwa hiyo ujumbe wangu, nawaomba yoyote ambaye kwamba ataka kufadhili, anahitaji sehemu ambayo kwamba inastahiki, basi ni awasiliane na hawa ndugu zetu walioko Goma, insha Allah taala afanye project hii kama hii, na waweza kuwasiliana na Abdul Karim, atakupa maelezo kamili kama atawajengea sehemu ambayo kwamba yastahiki, na vitanda waongezee, kila mmoja apate kitanda chake, na Mungu na yeye atamkunjulia hapa duniani na akhira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawa watoto mnaowaona ni hawa, maelezo tulioelezea ni hawa watoto, na inshallah tutachukua picha sasa hivi muone. Haya, Hassan, chukua picha sasa.